Ipo stori ya kushangaza sana ya mwamba mmoja hivi ambaye alitaka kummaliza mama yake mzazi kisa tu amemfanyia hiki. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika hospitali moja hivi ambayo ipo Nigeria, na hapa tunamwona mama moja hivi ambaye anaitwa Chisom na binti yake ambaye anaitwa Nkem wakiwa wapo kwenye chumba cha daktari. Daktari huyu akawaambia ana habari njema kwao. Mwamba anasema kutokana na ripoti ambayo ametumiwa na Dr. Madson kutokea huko London inaonyesha kwa Chisom amepona kansa. Chisom na binti yake baada ya kusikia hivyo akafurahia sana na hata wakamshukuru daktari kwa maana amewasaidia mno. Daktari akawaelewa, ila mwamba akamwambia kina Chisom baada ya miezi 6 itabidi arudi tena kule London ili akafanyiwe check up. Chisom akakubali. Mama huyu ana furaha ambayo haielezeki. Baada ya hapa, Chisom na binti yake wakaenda nyumbani na maisha yao ni ya kishua sana. Hapa wakapokelewa na wafanyikazi wao huku wakiwa wanaongozwa na Amaka. Chisom akamwambia Amaka amwandalie maji ya kuoga kwa maana anataka kaoge kwanza kabla ya kula. Amaka akakubali, kisha akaenda kuandaa. Chisom pamoja na binti yake wao wakaenda chumbani. Mama na binti yake wanafuraha sana siku ya leo. Baadaye usiku tunamwona Nkem akiwa anaogelea. Bidada ametoa mzigo mzito sana ambao alikuwa ameubeba moyoni mwake. Chisom na yeye yupo chumbani kwake na hapa anaangalia makovu ambayo ameyapata kutokana na kansa. Nkem naye baada ya kumaliza kuogelea akaja kwa mama yake, na pa mama na binti yake wanaongea huku akiwa na furaha kabisa. Muda huu huu simu ya Nkem ikaanza kuita. Nkem akaangalia na akakuta mtu ambaye anapiga ni Victor. Bidada kuipokea hii simu. Chisom akamwambia binti yake inabidi aongee na Victor, ila Chisom akasema hawana la kuongea kwa maana tayari washatarikiana. Chisom akamwambia binti yake yapo mengi sana ya kuongea na Victor, hivyo hii inaashiria Victor alikuwa mume wa Nkem, ila wawili hawa waliachana na Chisom anataka kupatanisha. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Chisom akiwa anasaidiana na Amaka kupaki nguo zake. Nkem na yeye anakuja hapa. Bidada akamuuliza mama yake nini kinaendelea. Mama huyo akasema anasafiri. Nkem akamwambia mama yake ni mapema sana kusafiri kwa maana hali yake bado haijaimarika. Chisom akasema amekuwa akiishi kwa uoga kwa miaka mingi sasa, ila kwa sasa ameshapona na anataka kusafiri. Nkem akamwelewa mama yake, lakini akamuuliza anaenda nchi gani. Chisom akasema anaenda kijijini kwao. Nkem baada ya kusikia hivi akashangaa sana, kwa maana anafahamu kabisa kwa mama yake hakipendi kijiji chao kutokana na migogoro ambayo ilitokea kwenye familia yao. Chisom akamwambia Nkem nyumbani ni nyumbani, hivyo haijalishi nini kilitokea. Nkem akamuuliza ana plani ya kukaa huko kwa muda gani. Chisom akasema wiki moja tu, kisha baada hapo atarudi nyumbani. Nkem akamwelewa mama yake. Chisom akamwambia binti yake akiondoka basi afikirie kuhusu swala la Victor. Nkem akakubali. Baadaye Chisom akafunga safari hadi kwenye kijiji chao, na hapa akafikia kwenye nyumba Kolawale. Kolawale alipomwona Chisom akafurahia sana. Wajomba wanataniana kwa sasa wameshazeeka. Kolawale akamuuliza Chisom amekuja kufanya nini. Chisom akamwambia Kolawale anatakiwa mkaribishe kwanza alafu ndio waongee. Kolawale akakubali, kisha wamba wakaingia ndani, na huku Kolawale akampatia maji Chisom. Chisom yeye anashukuru tu. Mama huyu akakata fundo la maji kisha akamwambia Kolawale nyumba yake ipo vile vile haijabadilika tokea mwaka 1996. Mzee baba hajabadilisha wala kuongeza kitu chochote. Kolawale akasmile kisha akamuuliza Chisom amekuja kufanya nini. Chisom akamwambia Kolawale amekuja kumwona. Kolawale akashangaa sana kisha akamuuliza Chisom kwa nini, kwa maana mpaka sasa miaka 30 imepita hawajaonana. Kolawale na Chisom walikuwa wapenzi kwa zamani. Chisom akamwambia Kolawale maisha ni mafupi sana na hata anajihisi kama ilikuwa ni juzi tu. Mama huyu akamuuliza Kolawale kama amestaafu. Kolawale akasema alishastaafu. Chisom akamwelewa kisha akampatia pole kwa kumpoteza Ronke. Ronke alikuwaga ni mke wa Kolawale, na mama huyo tayari alishafariki miaka 10 iliyopita na mzee baba hakuoa tena. Kolawale akamuuliza Chisom kumuhusu mume wake. Chisom akasema mume wake alifariki miaka 5 iliyopita. Kolawale akampatia pole Chisom, kisha wakaendelea na mazungumzo. Chisom akamuuliza Kolawale vijana wake wanaendeleaje. Kolawale akasema vijana wake wapo vizuri kabisa. Mjomba akamuuliza Chisom kama na yeye ana mtoto. Chisom akasema ana binti mmoja na tena ni mrembo sana, jina lake anaitwa Nkem. Kolawale akafurahia sana hii habari na akasema jina la binti yake ni zuri sana. Upande mwingine huku tuna mwanamwamba ambaye anaitwa Kola akiwa anapigana na producer wake. Wajomba wanadaiana hela. Chisom na Kolawale wanaonekana wanakula msosi. Chisom yeye anasifia hiki chakula ambacho Kolawale amekipika. Kolawale yeye anacheka tu, na hapa anamwambia Chisom muda umeshaenda, hivi inabidi awahi kuondoka ila awahi kufika Lagos. Chisom akamwomba Kolawale amruhusu alale hapa kwa usiku wa leo. Kolawale akakubali, kisha mwamba akampeleka Chisom kwenye chumba ambacho kilikuwa ni cha mke wake. Chisom akamshukuru sana Kolawale na hata akatoa chupa ya wine na kuipeleka jikoni. Bidada anaenda bila kuelekezwa, kwa maana hii nyumba anaifahamu vizuri kabisa, kwani huko nyuma alishawahi kuishi hapa. Muda huu huu Kola anaingia hapa. Huyu Kola ni mtoto Kolawale, na kwa vile majina yao yanafanana, basi Kolawale tutamwita Mr. Wale. Kola atabakia kwa Kola ili tusichanganye majina na story ieleweke. Mr. Wale alipomwona tu Kola, mzee baba akajua kabisa kwa mwamba ametoka kupigana, na hapa akaanza kumzingua Kola, lakini Kola akamdanganya baba yake kwa amedondoka na bodaboda. Mr. Wale hakumwamini kabisa kijana wake, kwa maana anamfahamu vizuri kabisa. Chisom na yeye anakuja hapa. Mama huyu akamsalimia Kola. Mr. Wale akamtambulisha Chisom kwa Kola. Mwamba anasema Chisom ni rafiki yake wa zamani sana na sasa anaishi Lagos. Kola akamwelewa baba yake. Chisom akashake hand na Kola. Kola yeye anacheka tu. Mr. Wale akamwambia Kola Chisom watakaa naye. Mzee baba kabla hajamaliza kuongea, Chisom akasema kwa muda kidogo tu, kisha baada ya hapo ataondoka. Kola akamwelewa Chisom. Chisom akamshukuru sana Kola kwa kukubali kuishi naye hapa. Kisha baada ya hapa mama huyu akaenda chumbani ili ampishe Mr. Wale azungumze na kijana wake. Sasa Chisom alivyoondoka hapa, Kola akamuuliza baba yake ni kwa nini amempatia Chisom chumba ambacho kilikuwa ni cha mama yake. Mr. Wale akamwambia Kola hiki ndio chumba pekee ambacho kipo. Kola akasema angemwambia Chisom akalale chumbani kwake, alafu yeye angeenda kulala kwenye chumba cha mama yake. Mr. Wale akamwambia Kola chumba chake ni kichafu sana, hata panya mwenyewe hawezi kukubali kuishi mule. Pia hata kuta za kile chumba ni nyeusi mno kutokana na moshi wa mpepe ambao Kola huwa anaupiga. Chisom yeye yupo chumbani, lakini mama huyo anasikia kila kitu ambacho baba na kijana wake wanazungumza. Kola anamwambia mshi wake anafahamu kabisa kwa mwamba na yeye ni mwanaume, hivyo anahitaji mwanamke. Kwenye hilo hampingi kabisa, lakini kitu pekee ambacho yeye anakipinga ni Chisom kulala kwenye chumba ambacho kilikuwa ni cha mama yake. Mr. Wale akamwambia Kola hii nyumba ni ya kwake, hivyo anamsihi Kola asimpangie chochote. Hapa baba na kijana wake wanagombana. Mr. Wale anamsihi Kola kama apendezwe na kitu chochote ambacho yeye anakifanya basi anaruhusiwa kuondoka. Chisom yeye ametega mlangoni. Mama huyu anasikiliza kila kitu ambacho kinaendelea. Kola akagombana sana baba yake, kisha baada hapa mwamba akasepa zake, na muda huu huu umeme ukakatika. Mr. Wale akamwambia Chisom anamletea taa. Chisom akakubali, na kweli kabisa baada ya muda kidogo tu Mr. Wale akampelekea taa Chisom. Chisom akamshukuru sana Mr. Wale. Kola yeye yupo nje, mzee baba anakula mpepe, kichwani mwake ana hasira kinyama. Mr. Wale akamfuata Kola ili akazungumze naye tena kwa amani kabisa. Mzee huyu akakaa na Kola na hapa anamwambia Chisom ni rafiki yake tu, hawana kitu kingine. Kola yeye haelewi kabisa. Mzee baba anakula mpepe. Mr. Wale akachukua huu mpepe na kuuzima kwanza, kisha baada hapa mazungumzo yakaendelea. Hapa Kola akamuuliza baba yake kama anamwona yeye ni mjinga. Mr. Wale akamuuliza kivipi? Kola akasema anamfahamu vizuri kabisa Chisom kwa maana mama yake alishawahi kumhadithia. Mr. Wale akashangaa, kisha akamuuliza Kola mama yake alimwambiaje? Kola anasema mama yake alimwambia kwa Chisom kabila lake ni Kiigbo na baba yake alitaka kumwoa, ila wazazi wa Mr. Wale walikataa hilo swala kwa sababu wao ni Wayoruba, hivyo hawakutaka kabisa kijana wao aoe mwanamke wa Kiibo, na kutokana na hiyo sababu Mr. Wale ndiye akamwoa mama yao. Mr. Wale akamwambia Kola mama yao aliambia ukweli mtupu, hajadanganya kitu chochote, lakini sasa miaka 30 imepita na Chisom amekuja kuwatembelea tu. Kola akamwambia Mr. Wale asimdanganye, kwa maana anajua kabisa kwa Mr. Wale ndiye ambaye amemwalika Chisom. Mr. Wale anasema yeye hajamwalika, Chisom amemfanyia surprise. Mr. Wale akamwambia Kola yeye alikuwa anampenda sana mama yao na hapa duniani hakuna mtu ambaye ataziba pengo lake. Kola yeye anacholalamika sio Chisom kuja hapa, bali Chisom kulala kwenye chumba cha mama yao. Mr. Wale akaongea sana na kijana wake, lakini Kola hataki kuelewa kitu chochote. Okay, sawa, asubuhi imeshafika na tunamwona Chisom ameshaamka. Hapa anajiangalia kwenye kioo, kuna rozali ambayo ilikuwa imetundikwa kwenye kioo. Chisom akaihamisha upande, kisha baada hapa akatoka nje ili akazungumze na Mr. Wale. Mr. Wale anamsifia Chisom kwa amependeza sana na urembo wake haujawahi kuondoka. Chisom akamshukuru Mr. Wale kisha akamwomba aende akamtembeze kijijini. Mr. Wale akakubali. Simu ya Chisom ikaanza kuita. Hapa Chisom akaipokea na mtu ambaye amepiga ni binti yake. Mama na mtoto wake wakazungumza kwanza, kisha baada hapa Chisom na Mr. Wale wakaenda kutembea. Kola alipomwona Chisom ametoka nje, yeye akaingia kwenye chumba cha mama yake na hapa anaangalia kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Mjomba akagundua kwa rozali imebadilishwa upande. Mzee baba akarudishia ilipokuwa. Pia mezani akona picha Chisom akiwa yupo na binti yake. Mzee baba akaifunika, kisha akachukua cheni ya mama yake alafu akaondoka nayo. Chisom na Mr. Wale wao ndio wanaondoka. Kola yeye anawachungulia kupitia dirisha. Mwamba akampiga simu kaka yake ambaye anaitwa Moses, kisha akamwelezea kila kitu. Moses yeye anaishi Lagos. Na hapa Mwamba akamwambia Kola asifanye jambo lolote, acha kwanza afanye uchunguzi kumuhusu Chisom. Kola akakubali. Mr. Wale na Chisom na wao wapo mtoni. Hii sehemu walikuwa wanapenda sana kuja kipindi walipokuwa wadogo, na hapa wanapiga stori. Mr. Wale akamwambia Chisom amwambie ukweli ni kwa nini amekuja huko. Chisom akamwambia Mr. Wale ilibakia kidogo tu afariki kwa maana alikuwa na kansa. Mr. Wale akashangaa sana. Chisom akamwonyesha makovu ambayo ameyapata kutokana na matibabu ya saratani. Mama huyu akamwonyesha hadi kipara ambacho alikipiga kipindi alipokuwa anaumwa. Mr. Wale yeye anashangaa tu, na mzee baba akamwonea huruma sana Chisom, hivyo akamsogelea na akaanza kumpatia pole kwa yote ambayo ameyapitia. Chisom akamwambia Mr. Wale ilibakia kidogo tu afariki bila kufuta makosa ambayo waliyafanya. Mama huyu akamuuliza Mr. Wale kama anaweza kumwona Moses kabla hajaondoka. Mr. Wale akasema Moses ni mchapakazi sana na sasa anafanya kazi Lagos, hivyo mwamba hataweza kurudi kwa maana anakuwa busy sana. Chisom akamwelewa Mr. Wale. Mr. Wale akamwambia Chisom siku sio nyingi kutakuwa kuna tamasha katika hiki kijiji chao, hivyo akiwepo basi wataenda wote. Chisom akakubali, kisha akamuuliza Mr. Wale kama Moses atakuwepo. Mr. Wale hakujibu kitu chochote. Chisom yeye anacheka tu. Upande mwingine huku tunamwona Moses akiwa anafuatilia taarifa za Chisom mtandaoni. Hapa mwamba akagundua kwa Chisom ni mfanyabiashara mkubwa sana, hivyo ana madusko ya kutosha. Pia mume Chisom tayari alishafariki. Moses anafuatilia kwa umakini mkubwa kabisa. Mr. Wale na Chisom wanaonekana wapo nyumbani, wajomba wanapata madiko. Wapenzi wa zamani wamekutana tena wakiwa wazee. Kola na yeye yupo na mchumba wake ambaye anaitwa Tawa. Mzee baba anamkubali sana Tawa, na hata hapa anamwambia endapo wakioana alafu lolote likampata Tawa, basi yeye hatokaoe tena. Tawa yeye akafurahia sana baada ya kusikia haya maneno. Moses yeye baada ya kumaliza kufanya uchunguzi, mwamba akaenda zake klabu na hapa anaenjoy tungi huku akiwa anacheza. Lakini muda huu huo simu ya Moses ikaanza kuita. Mjomba akaenda bafuni ili akaongee na simu, na mtu ambaye amempigia Moses ni bosi wake. Sasa tufahamu kabisa ni kitu gani ambacho bosi alimwambia Moses. Ila baada ya simu kukatwa, Moses akahuzunika sana. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Mr. Wale akiwa yupo na Chisom. Wamba ameenda sokoni kwa ajili ya kununua mboga, na mboga ambayo ananunua hapa ni konokono. Tawa akamwona Mr. Wale, hivyo akamfuata kisha akamsalimia, alafu yeye akaendelea na safari zake. Mr. Wale akamwambia Chisom yule binti anaitwa Tawa na ni mchumba wa Kola. Chisom akashangaa, ila mama huyu akafurahia. Kola anaonekana yupo na wenzake, wajomba anafanya Mazoezi ya mziki huku akiwa anakula vijiti. Tawa akaja hapa kisha akamvuta pembeni Kola na akaanza kuzungumza. Tawa anamwambia Kola, Chisom ni mwanamke mrembo sana, sasa kwa nini anamkataa? Kola akamuuliza Tawa amemuona wapi? Tawa akasema amekutana na baba yake akayupo na Chisom kule sokoni. Kola baada ya kusikia hivi, mzee baba hasira zikampanda, kisha akamwaga Tawa, alafu yeye akarudi nyumbani. Sasa Kola alipofika nyumbani akamkuta Moses amerudi. Kola akafurahia kinoma na hapa akasalimiana vizuri kabisa na kaka yake. Moses akamuuliza Kola baba yao yuko wapi? Kola akasema ndio maana amerudi nyumbani huku akiwa na hasira sana, kwa maana baba yao ameenda sokoni na Chisom. Moses akamwambia Kola arelax na mwache baba yao na yeye enjoy. Mr. Wale na Chisom na wao wanafika hapa. Mr. Wale alipomwona Moses, mzee baba akafurahia sana, kwa maana huyo ndo kijana yake mpendwa. Mr. Wale akamwambia Moses, alimwambia kwamba ana kazi nyingi sana huko Lagos na hawezi kurudi nyumbani, mbona amerudi ghafla? Moses akamwambia Mr. Wale alimiss na ndio maana amekuja. Chisom yeye anamshangaa tu Moses. Moses akamsalimia Chisom. Chisom na yeye akajitambulisha. Mama huyo akasema yeye ni rafiki wa Mr. Wale. Moses akamwelewa Chisom. Kisha baada hapa Chisom akaenda ndani. Moses yeye akakaa chini na baba yake, na hata hapa anamtania baba yake kwa na yeye amejipatia pisi. Mzee baba roho yake ni kunjufu kabisa, ili baba yake na yeye aenjoy. Baadaye muda kula ulipofika, Chisom akashangaa sana baada ya kugundua kwa Moses anatumia mkono wa kushoto. Mama huyu akamwambia kina Moses binti yake na yeye anatumia mkono wa kushoto. Moses na Mr. Wale wakashangaa, lakini stori zikaendelea. Mr. Wale akamuuliza Moses kama atakaa hapa mpaka siku ya festival. Moses akasema atakuwepo. Mr. Wale akafurahia sana. Hapa Chisom akamwambia Moses baba yake alimwambia kwa mwamba anafanya kazi kwenye kampuni ya mafuta. Moses akasema ni kweli kabisa, lakini kampuni ni ndogo tu. Moses na Chisom wakapiga stori sana, wajomba wameshaivana. Na baada ya kumaliza kupiga msosi, Moses akaenda chumbani huku akamkuta Kola. Mzee baba anakula vijiti tu. Kola akampatia na Moses. Moses akamuuliza Kola kama mpaka leo anakula ganja. Hapa mwamba akamwambia Kola amemletea zawadi. Mjomba akatoa sigara kisha akampatia Kola. Kola akamuuliza Moses hiki ni kitu gani, kwa maana akifahamu. Moses akamwonyesha Kola namna ya kukitumia. Kola akajaribisha hii kitu na mzee baba akacheka sana. Kisha baada ya hapa stori nyingine zikaendelea. Kola anamwambia Moses amemisi sana mama yao. Moses akasema na yeye amemisi pia. Kola akamwambia Moses baba yao anampenda sana Chisom. Moses akasema na yeye ameliona hilo pia, lakini ni kitu kizuri sana. Hapa Kola akanyamaza, kisha akaendelea kula figi huku akiwa anataniana na Moses. Wajomba wanapendana sana. Siku nyingine tena tunamwona Mr. Wale na Chisom wakiwa wanakula bata sehemu nyingine. Hapa Chisom anamwambia Mr. Wale leo asubuhi ilibakia kidogo tu amwambie kweli wote Moses. Mr. Wale akamwambia Chisom walikubaliana Moses asiambiwe kitu chochote. Chisom anasema kukaa na hii siri inamuumiza sana na inamfanya ajichukie yeye mwenyewe. Chisom akazidi kuongea hapa, anasema alipopata kansa alijua kabisa kwa Mungu anamwadhibu kwa kosa ambalo walilifanya, hivyo kwenye urithi wa mali zake aliandika nusu ya mali kwa ajili ya Moses. Mama huyu anasema kwa vile kuwepo kwenye maisha ya Moses, basi aliandika nusu ya mali zake kwa ajili ya Moses ili at least zimsapoti. Lakini baada ya kupona kansa, hapo aligundua kwa Mungu amempatia nafasi nyingine ili akasawazisha makosa yake, na ndio maana amekuja huku. Chisom anamwambia Mr. Wale inabidi wakafute makosa yao, na Moses akaambiwa ukweli wote kwa yeye ni mama yake. Mr. Wale baada ya kusikia hivi, mzee baba akashtuka kinoma, na hapa mwamba anajiuliza afanye nini. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi tunamwona Chisom akaangalia picha ya Moses. Mama huyu anamkubali sana kijana wake na hata anatamani mwamba ambie ukweli wote kwa yeye ni mama yake. Mr. Wale na yeye anawaita vijana wake ili waende mtoni wakavue samaki. Kola pamoja na Moses wakatoka, kisha wakaenda mtoni na kwamba wanaonekana wanavua samaki. Kola akaanzisha mjadala kama kawaida. Hapa mwamba anamuuliza baba yake Chisom ataondoka lini? Mr. Wale baada ya kusikia hivi, mzee baba akaanza kumfokea Kola. Mzee baba anamwambia kijana wake ile nyumba ni ya kwake, hivyo Asimpangie kitu chochote, na kama anataka kuondoka basi milango ipo wazi, asepe tu. Moses yeye hapendi ugomvi kabisa, hivyo anawatuliza. Mr. Wale akamwambia Moses yeye yupo mjini anafanya kazi kwa bidii ili tu amlee baba yake, lakini huyo Kola yupo huku nyumbani anamletea shida. Mzee baba anamsifia sana Moses kwa mwamba ni kijana mwema, lakini Kola ni mtu wa ovyo. Kola akaona sio kesi, acha mlipue na Moses. Hapa mwamba akamwambia baba yao kwa Moses na yeye anakula ganja. Pia mjomba kabla hajaja hapa alimchunguza kwanza Miss Chisom na akazijua taarifa zake. Mr. Wale baada ya kusikia hivi, mzee baba akamaindi kinoma na hapa akagombana na Moses. Sasa baadaye usiku, wakati Mr. Wale na Chisom wakiwa wanakula chakula, Chisom akamuuliza Mr. Wale kwa vile leo ameshinda kuongea na Moses, ni lini atamwambia ukweli wote. Mr. Wale akamwambia Chisom ataongea na Moses baada ya festival. Chisom akakubali na tena akafurahia kabisa, kwa maana imebakia kidogo tu mtoto wake amtambue yeye kama mama. Siku iliyofuatia asubuhi, wakati Kola akiwa anatoka, akakutana na Chisom. Chisom akamsimamisha Kola na akamwambia amesikia kila kitu ambacho kimetokea kati yake na baba yake, hivyo mama huyu anamwomba Kola apatane na baba yake. Kola akamwambia Chisom njia pekee ambayo itamfanya yeye pamoja na baba yake wapatane ni Chisom kuondoka hapa, hivyo anamsihi Chisom aondoke. Chisom anajaribisha kumshawishi Kola, lakini Kola hataki kuelewa kitu chochote, na hapa simu ya Kola ikaanza kuita, wenzake wameshafika, hivyo mwamba akaondoka. Hawa wajomba ni wawindaji na sasa wanaingia porini kwa ajili ya kuwinda. Baadaye Moses akamfuata baba yake na hapa anamwomba msamaha kwa maana alimchunguza Miss Chisom bila ridhaa yake. Mr. Wale akakubali kumsamehe kijana wake, na hapa akamuuliza kwenye uchunguzi ambao ameufanya amegundua nini. Moses akamwelezea kila kitu baba yake ambacho amekiona kumuhusu Chisom. Mwamba anasema Chisom ni tajiri sana na anamiliki biashara kubwa sana huko Lagos. Mwamba anasema alivyoona hiyo taarifa basi mashaka yake yote kumuhusu Chisom yakaisha, kwa maana Chisom anamiliki kila kitu, hivyo ni lazima kuna kitu cha muhimu sana amekifuata hapa kwa baba yake. Mr. Wale akamuuliza Moses anahisi ni kitu gani? Moses akasema itakuwa ni penzi tu kutokea kwa baba yake. Mwamba fahamu kabisa kwa sababu ya Chisom kuja huku ni yeye na sio baba yake, na Mr. Wale hakumwambia kitu chochote. Sasa final siku ya festival imeshafika. Hapa Chisom anazungumza na binti yake. Nkemi anamuuliza mama yake lini atarudi Lagos. Chisom akamwambia Nkemi anadhania baada ya wiki mbili. Nkemi baada ya kusikia hivi akashangaa sana. Sasa hapa wanazungumza kwa video call na Nkemi akagundua kwa hapa sio kwa bibi yake. Bidada akamuuliza mama yake hapo ni wapi. Chisom akajifanya kama mtandao unasumbua, kisha akakata simu alafu akatoka nje, huku akamkuta Moses pamoja na Mr. Wale tayari wameshajiandaa na Wamba wanadumu la ulanzi kwa ajili ya sherehe. Mr. Wale akamwambia Chisom yeye na Moses watapeleka hili dumu kwanza, kisha baada hapo watamrudia na wataongozana mpaka kwenye festival. Chisom akakubali, kisha akauliza Kola yuko wapi. Moses akasema Kola yupo na marafiki zake na Mwamba huwa na utaratibu wa kwenda kwenye festival na marafiki zake, hivyo watakutana huko. Chisom akaelewa. Washereheshaji wa tamasha na wao wameshafika hapa. Wajomba huwa wanatembea mtaani hapa, wanamsifia Mr. Wale. Mr. Wale na Moses wao wanamwaga vibunda tu huku akiwa wanacheza, kisha na wao wakaunga msafara wakuelekea kwenye tamasha. Chisom akabaki peke yake nyumbani, na muda huo huo kuna mwamba anaingia hapa. Huyo mjomba amejificha sura na mzee baba akamteka Chisom, na baada ya muda tena kupita, Mr. Wale pamoja na Moses na wao ndo wanarudi nyumbani, lakini kitu cha kushangaza hawakumkuta Chisom. Wajomba akapiga sachi kila sehemu, ila wakafanikiwa kumuona Chisom. Kola yeye yupo ndani, mzee baba anakula tungi tu. Mr. Wale akaingia hapa na mwamba akamuuliza Kola kama amemwona Chisom. Kola akasema hajamuona, ila anahisi atakuwa amerudi Lagos. Mr. Wale akalikataa hili. Moses na yeye anakuja hapa huku akiwa na simu ya Chisom. Chisom yeye yupo porini. Mama huyu amefunikwa uso hapa, analia tu na hata anaomba mfungulie, na yupo tayari kupatia kiasi chochote. Hao wamba wakamfuata na wakamwambia ache kupiga kelele. Sasa siku ya pili imeshafika na Moses pamoja na baba yake hawajafanikiwa kumpata Chisom. Hapa wanajadiliana wafanye nini. Wajomba akapata wazo. Kitu cha kwanza wampigie binti yake na umwambie kila kitu, kisha baada hapo wakaripoti polisi. Muda huu huu Kola na yeye anakuja hapa. Mr. Wale akamwomba Kola aungane na wenzake kisha waende porini wakamtafuta Chisom. Kola akakubali, kisha mwamba akaondoka na timu yake. Wajomba wanajua kila kona ambayo ipo kwenye pori lao, hivyo wana uhakika ni lazima watampata Chisom. Moses na yeye akampiga simu Nkemi na mwamba akamwelezea kila kitu kwa mama yake amepotea. Nkemi alivyosikia hivi, bidada akapagawa kinoma na pakasema muda sio mrefu atakuwepo huko. Na kweli kabisa, baada ya masaa machache tu kupita, Nkemi akaingia hapa. Moses na baba yake wakamwelezea kila kitu Nkemi ambacho kimemkuta mama yake. Nkemi yeye anataka kwenda polisi ili wakapatiwe taarifa kwamba polisi wamefikia wapi. Moses akamkubalia na mwamba akaongozana na Nkemi hadi polisi, huku mapolisi wakasema bado wanaendelea kutafuta. Nkemi yeye analalamika tu. Bidada anasema mama yake anaumwa na anatakiwa anywe dawa. Moses akambembeleza Nkemi na hata akamhakikishia bidada kwani lazima mama yake atapatikana. Kisha baada hapo akapanda kwenye gari na wajomba akiwapo ndani ya gari, simu ya Chisom ikaanza kuita. Moses akipokea hii simu. Hapa Chisom akazungumza, kisha baada hapo kuna mwamba akaingia, alafu akaambia na Nkemi wanahitaji kibunda ili wamwachie Chisom na kiasi cha fedha ambacho wao wanakitaka watawaambia baada ya saa moja. Ila mjomba akapatia onyo kwa ili swala wasiripoti polisi, kwa maana akifanya hivyo basi watamaliza Chisom. Moses pamoja na Nkemi wakakubali, kisha wajomba akarudi nyumbani na kuelezea ndugu zao, na hapa wamekaa chini wanasubiria simu ite, kwa maana saa moja tayari ilishapita na wajomba bado hajachapa. Nkemi yeye analalamika tu, hata bidada anataka kumpiga simu IG, lakini kabla hajafanya hivyo simu ikaita. Moses akaipokea. Huyu mwamba akasema wanahitaji milioni 50 ndio atamwachia Chisom. Moses akamwambia huyu mwamba hicho kibunda ni kingi sana na wao hawawezi kukipata, ila mtekaji akasema anafahamu kabisa kwa Chisom ni tajiri sana, hivyo hicho kibunda ni lazima wakipate. Moses akaona sio kesi, mwamba akakubali, ila akamwambia anataka jiridhishe kwa Chisom ni mzima, hivyo wanataka kuongea naye. Mtekaji akakubali, kisha Chisom akapewa simu na hapa anazungumza. Mama huyo anasema yeye ni mzima kabisa, hawamba hajamfanya chochote. Kisha baada hapa simu ikakatwa. Mr. Wale amepagawa kinoma. Mzee baba anajiuliza hicho kibunda atakitoa wapi? Nkemi akasema hiyo hela sio kesi, yeye ataitoa. Kola yeye anamtazama Nkemi kwa shauku sana. Mr. Wale akamwambia hawa watoto wake hicho kibunda ni kirefu sana, hivyo ile swala waripoti polisi. Moses akaunga mkono hoja, lakini Kola yeye ana mawazo kinoma. Nkemi akasema maisha mama yake yapo hatarini, hivyo watu hicho kibunda. Kola na yeye akaunga hoja mkono. Mzee baba akasema kama kibunda kipo hao wamba wapatiwe ili Chisom achiwe huru. Nkemi anasisitiza kwa hicho kibunda yeye anacho. Mr. Wale yeye hataki kabisa kibunda kitoke. Kola akamuuliza baba yake, vipi kama hawa wahalifu wanafanya kazi na mapolisi? Mjomba anamsi baba yake wawe watiifu na hicho kibunda wakipeleke. Moses akamtuliza Kola, kisha akamrudia baba yake na akasema ili swala wakaripoti polisi. Nkemi hakupendezwa kabisa na huu uamuzi. Bidada akaenda zake kukaa nje. Moses akamfuata na hapa mjomba anabembeleza Nkemi. Nkemi yeye anadeka kinoma. Siku iliyofuatia tunamwona mtekaji akanampata chakula Chisom. Chisom akamuuliza huyu mtekaji wamefikia wapi kwenye makubaliano. Huyu mwamba anamsii Chisom ale chakula, lakini Chisom hataki kuelewa. Mama huyu anasema amepona kansa juzi tu, hivyo kuna vidonge ambavyo bado anavinywa na sasa anavihitaji. Huyu mtekaji hataki kuelewa kitu chochote, na mjomba akiwa anataka kuondoka hapa, simu ikaanza kuita na ringtone ni ile ile ya Kola. Chisom akajua kabisa kwa huyu ni Kola. Hapa akamwita Kola. Kola alivyoona amegundulika, mzee baba akasepa. Mjomba akajilaumu sana kwa hii mistake ambayo ameifanya, kwa maana inaenda kumharibia maisha. Hapa akavua maski na kuongea na simu. Chisom pamoja na Moses wanaonekana wapo mtoni. Hapa Moses akamwelezea Nkemi kwa mama yake tayari alishafariki, hivyo anamsii Nkemi atulie na uhakika kabisa kwa mama yake watampata. Chisom anasema baba yake alifariki, mume wake pia alimwacha kwa ajili ya mwanamke mwingine. Mama yake naye akaanza kumwa kansa, na hapo akahisi anaenda kumpoteza, lakini mama yake akasurvive kansa, na sasa mama yake ametekwa tena, na sasa ana wasiwasi tena. Moses anambembeleza Nkemi na anamwambia Asiwe na shaka, ni lazima mama yake atapatikana. Sasa baadaye wajomba aliporudi nyumbani, mtekaji akapiga simu tena, na hapa anaelekeza sehemu ambayo wataenda kuweka hela. Moses na Nkemi wakakubali. Nkemi akabeba begi la pesa, kisha akamshukuru Moses kwa maana mwamba amemsaidia sana. Moses yeye ameshamkubali Nkemi. Mr. Wale akaona kabisa hao watafanya jambo, hivyo akawakatisha. Mr. Wale akamwambia Moses yeye abaki hapa nyumbani nawe karibu na simu, alafu yeye ataongozana na Nkemi sehemu ambayo wameelekezwa kuweke kibunda. Moses akakubali. Kisha Mr. Wale pamoja na Nkemi wao akapeleka kibunda sehemu ambayo wameelekezwa. Sasa wajomba walipoweka kibunda tu, Tawa akaingia ndani kisha akakichukua. Hivyo kumbe Tawa anafanya kazi na mchumba wake. Bidada akampiga simu Kola na akamwambia ameshakipata kibunda. Kola akafurahia sana, kisha akamwambia Tawa hicho kibunda akakae nacho, yeye ataenda kukichukua baadaye. Tawa akakubali. Baada ya hapa, Kola akampiga simu Moses na akamwambia misheni yao imeshakamilika, kwani kibunda tayari washakipata. Moses akafurahia sana. Kola akamwambia Moses kuna mistake ambayo alifanya, simu yake iliita na Chisom alisikia, hivyo Chisom anajua kabisa kwa Kola anahusika na hili. Moses baada ya kusikia hivi, mzee baba akapagawa kinoma, kisha akamwambia Kola ammalize Chisom kwa maana akimwachia huru basi atawafunga. Kola akasema yawezi kufanya hivyo kwa maana hata mila na desturi zao zinakataza hilo jambo. Moses akasema sio kesi. Mzee baba akavua pete zake na akasema muda sio mrefu atakuwepo hapo ili ammalize Chisom. Moses akasitiza sana kwa Chisom asiachiliwe huru mpaka yeye afika hapo. Kola akakubali. Kola akatafakari sana, kisha mwamba akamwambia wenzake kibunda wameshakipata, hivyo baadaye jioni wakutane ili wagawane. Mzee baba akaruhusu wamba kuondoka, hawajomba wakaondoka. Kola akaingia ndani, huku mzee baba akatoa kisu kisha akamfungua Chisom, alafu akamwambia anyoshe hii njia moja kwa moja na kule mbele atamkuta mtoto wake pamoja na baba yake. Kola anasema tayari ameshapata kibunda, hivyo baada ya tukio yeye anaondoka hapa. Chisom akamwambia Kola asifanye hivyo na yeye hatamwambia mtu yeyote, kwa Kola ndiye anahusika na hili. Kola akamwambia Chisom akimbie. Chisom akatoka kibati. Sasa baada ya Chisom kuondoka, Moses akaingia hapa. Mzee baba akaanza kumzingua Kola, ila Kola anasema Chisom ametoroka. Moses akaanza kumlaumu Kola kwani mwamba ni mzembe sana, mjomba ajui kabisa kwa Kola amemwachilia huru. Moses akaanza kumsaka Chisom. Chisom yeye anakimbia tu, lakini huyo mama tayari ni mzee, hivyo akufika mbali kabisa. Moses akamkamata na hapa mzee baba anataka kummaliza Chisom. Akaona sio kesi, mama huyu akamweleza kweli wote Moses kwa yeye ni mama yake, lakini Moses hakutaka kuamini kabisa. Chisom akamwambia Moses hata hilo jina lake ni yeye ambaye alimpatia. Moses yeye bado hataki kuamini. Mzee baba anataka kummaliza mama yake, lakini good luck, Kola akaja hapa na kumzuia kaka yake, na wajomba akiwa wanapigana, kwa bahati mbaya akapiga risasi, hivyo mlio ukasikika. Mr. Wale na Nkemi na wao wakielekea mwelekeo ambapo risasi imesikika. Moses yeye amemind kinoma na hapa anampiga mdogo wake. Mzee baba akatembeza ngumi za kutosha, kisha akainua bunduki ili ammalize Kola, ila muda huu huu Mr. Wale akaja hapa na kumzima Moses. Kisha baada hapo wakamchukua Chisom, na baadaye kabisa tunamwona Kola pamoja na Moses wapo polisi. Polisi anawauliza nini kilitokea. Moses anasema yaongee kitu chochote bila mwanasheria wake, lakini Kola akakubali kuongea. Mwamba anasema Chisom alipokuja nyumbani kwao yeye hakupenda kabisa, hivyo akamwambia Moses. Moses akamwambia mambo hayamwendei vizuri kwa maana amefukuzwa kazi kwa kosa la wizi, na hapo mwamba ndo akampatia hii plani. Pia mjomba alikuwa anaogopa kumwambia baba yao kwa amefukuzwa kazi. Polisi akauliza ilikuwa ni plani gani? Kola akasema plani ilikuwa ni kumteka Madam Chisom alafu apate mabunda, kisha baada hapo wamwachilie huru. Polisi akamwambia Kola, lakini walijaribisha kummaliza. Kola anasema Chisom alipomtambua kwa yeye ndiye ambaye amemteka, alimwambia hili swala kaka yake, na hapo ndipo Moses akamaindi. Kola anasema alimshawishi sana Moses wamwachilie huru, lakini Moses alikataa kumsikiliza. Mwamba alichukua na kitaka ni kummaliza Chisom. Kola akamwambia huyu polisi, kila mtu anamwona yeye ni mtoto mbaya, lakini hawajui kabisa kwa Moses ni chafu kabisa kumdhidi hata yeye. Sasa mahojiano yalivyomalizika, Moses pamoja na Kola wakapelekwa selo na tena wakawekwa selo moja. Chisom yeye yupo hospitalini na binti yake. Nkemi anamwambia mama yake alidhania kwa sasa washamalizana na hospitali.
Hospitali, lakini wamerudi tena. Chisom yeye anacheka tu, na hapa anamwambia Nkemi kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Nkemi akamkubalia. Mr. Wale na yeye ameenda kuona vijana wake. Kola alipomwona baba yake, Mwamba akamsogelea baba yake na hata akaanza kuomba msamaha, lakini Moses haelewi kitu chochote. Mzee baba amekaa chini. Kola anamwambia baba yake haya yote amesababisha Moses, kwa maana hakutaka kabisa iishe hivi. Mr. Wale ana hasira kinoma. Hapa akaambia kina Kola mama yao aliolea vizuri sana na sasa wanamwaibisha. Mzee akasema mpaka hapa amefika mwisho, hivyo kuanzia hapa na kuendelea wajipambanie wenyewe. Kisha yeye akataka kuondoka. Moses akamuuliza baba yake kama ni kweli kwa Chisom ni mama yake. Mr. Wale akarudi kisha akamwambia Moses ni kweli kabisa kwa Chisom ni mama yake. Mzee baba akamwelezea Moses namna ile tukio lilivyotokea. Mr. Wale akamwambia Moses baada ya wazazi wake kumkataa Chisom kisa tu wametofautiana makabila, yeye alimuoa Ronke kisha wakaanza kuishi pamoja. Lakini baada ya siku chache tu kupita, Chisom akagundua kuwa na ujauzito, hivyo akatoroka nyumbani kwao na kwenda kuishi naye pale nyumbani pamoja na Ronke. Mr. Wale anasema Ronke alikuwa ni mwanamke ambaye ni mwelewa sana, hivyo alikubali hilo swala na hata akanamsaidia Chisom kabisa. Na muda wa kujifungua ulipofika, Chisom akajifungua salama bila wazazi wake kujua, na alipojifungua tu akatakiwa kurudi shuleni, hivyo akamwacha Moses na Ronke, na Ronke akajitolea kwa moyo wake na roho yake yote kumlea Moses kama mtoto wake, na hivyo ndivyo Chisom alivyomwacha Moses kwa Ronke. Moses akamuuliza baba yake ni kwa nini alimdanganya kwa kipindi hicho chote. Mr. Wale hakuongea kitu chochote. Mzee baba akaondoka zake. Hapa akarudi nyumbani na huku anajiuliza afanye nini. Mzee huyu akalia sana. Nkemi na yeye akaenda kumuona Moses, na bidada ameshajua ukweli wote kwa Moses ni kaka yake. Bidada akamlaumu vya kutosha. Moses yeye anaona aibu tu. Mzee baba hana la kuongea. Siku iliyofuatia Chisom akaruhusiwa kurudi nyumbani kwa maana anaendelea vizuri. Mr. Wale akamkaribisha vizuri sana. Chisom akasema anaenda kuoga, kisha baada hapo aenda kaone vijana wake. Mr. Wale akashangaa sana. Chisom akaingia ndani kisha akajiandaa, alafu akaenda kuongea na Mr. Wale. Mr. Wale yeye ameshatelekeza vijana wake, lakini Chisom akamshauri awasamehe kwa maana walikuwa juu alifanyalo. Kisha baada hapa Chisom akaenda kuona vijana wake na hapa anazungumza nao. Kwanza akawalaumu sana kwa kitu ambacho wamekifanya, kisha akamwambia yeye kiroho safi kabisa ameshawasamea, ila anachokitaka ni wapatane. Moses akaomba msamaha kwa Kola na Kola akamwelewa kaka yake. Wajomba wamepatana tena. Mr. Wale na yeye anakuja hapa. Mzee baba amewasamehe watoto wake na familia imeungana tena, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Yo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa. Mimi ni Dullekid, asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.